Kama hatutojenga madrasa ya mama, basi tumeangamiza kizazi. Wako wengine hawajali kwa sababu anaona yeye amekuja kutafuta dunia hapa, dini yake hana habari nayo. Hapana ndugu zangu, masahaba walihama kwa amri ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, kwenda Habasha kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhifadhi dini yao. Walikubali kuacha mali zao, walikubali wengine kuacha wake zao, kuacha nini? Kwa sababu ya kulinda dini zao. Ndio lengo la hijra. Wameambiwa na Mtume wende kwa kutaraji. Mtume anasema kuna mfalume huko ambaye ana dalili ya kutodhulumu. Kwa hiyo huenda msifitinike mkafanya dini yenu huko, kwa sababu ilikuwa tayari Maka ni mahala pa dhulma. Watu walikuwa tayari, kila aliyetangaza Uislamu wake alidhulumiwa, aliudhiwa na kiwiliwili chake. Waliteswa Waislamu wakawa hawawezi kutekeleza ibada zao. Kwa hiyo Mtume akamwambia sasa, ruhusa, nendeni katika nchi ambayo tunahisi mtapata amani, mtaweza kudhihirisha dini yenu. Kwa hiyo kama mnahisi nyinyi mnaweza kudhihirisha dini yenu, basi mjue ni masuhulia mbele ya Allah kuzilea nafsi zenu, kuwalea watoto wenu chini ya taa ya Mwenyezi Mungu, na mjielimishe elimu sahihi. Sababu moja ya maafa ndugu zangu ya Waislamu yaliwafika baada ya kuiacha Qur'ani, wakajishughulisha na mambo walijinasibisha kwamba ni ya dini, kumbe si ya dini. Mtoto leo anapelekwa kwa mwalimu kusomeshwa. Baba mtu kwanza, kitu cha kwanza amwambia mwalimu, mimi niachie macho tu, mfanye mfanyavyo mtoto huyu, niachie nini? Macho tu. Kasha tayari kampa idhini ya kumpiga mwanawe. Na mwalimu ambaye hafanyi maarifa, hajui mbinu za kusomesha, na kajenga itikadi chafu na mbovu ambazo si sahihi, kwamba anaona eti approach ya kwanza kumfanyia mtoto ni kumpiga mabakora kweli kweli, ili ambiwe aogope mwalimu, aheshimu madrasa. Kwa hiyo mtoto akifika tu acharazwa na mwalimu, kishakuwa kibali amwachia macho. Ukimuuliza shekhe, mbona mpiga mtoto namna? Kwambia yeye ndio haivi Mtume kafundishwa Qur'ani, kabanwa mbavu kwanza. Hii ndio concept ya kufundisha. Matokeo yake mtoto kwa sababu ya approach hii ya mwanzo ilipokuwa mbaya, tayari kachukia shule siku ya kwanza, madrasa siku ya kwanza kachukia. Kila mtoto ukimuumiza jioni, nenda madrasa, hataki, analia, au enda kwa uvivu. Na akienda basi mbinu za usomeshaji zinampelekea mtoto asipende lile somo. Maisha, mtoto atawekewa jiwe kwenye shingo, ana au na una una, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6, akinyanyua kichwa bakora jeledi. Dini haikuletwa hivi jamani na Mtume Muhammad, wala haikuwa ndio mbinu za kusomesha watoto wa Kiislamu. Ilikuwa masahaba wakiwafundisha watoto kwa mujibu wa akili zao, wakifundisha watu wazima kwa mujibu wa akili zao. Ndio maana ilikuwa mtoto, na nyie mwashuhudia sasa hawa wenzetu ambapo walipochukua nidhamu za Kiislamu halafu wakajinasibisha na wao. Ni mambo ya Waislamu haya, kwamba mtoto afundishwe kwa mujibu ya akili yake ya kitoto. Wamesoma saikolojia ambayo wameandika wanachuoni kina Imam Ghazali, walikuwa ni walimu, kwamba mtoto ukimfundisha somo hakikisha muda wa kumsomesha usiwe mwingi, kwa sababu concentration ya mtoto ni ndogo. Saikolojia ya mtoto haimruhusu mtoto kusoma somo moja muda mrefu, kakaa tu. Hilo moja. Pili, mtoto ana tabia ya kucheza cheza. Angalia wale saa zote wacheza, ndio tabia zao. Sasa katika kufikisha elimu kwa wale, chungeni hii michezo. Ndio maana elimu ya sasa ya nasari skuli wanasema nasari iliyokuwa bora ni ile ambayo haina viti kwa watoto wadogo wa miaka 4. Hapa mtagundua mkichunguza, sijaona, lakini tulikuja mtaalamu mmoja nani kutoka Scandinavia akatueleza hivyo. Kumbe ni mambo ya Kiislamu. Mtoto kwa sababu ukimweka kwenye kiti Anakuwa hawezi kujitamua tamua hivi. Na tabia ya mtoto ataka mara kalala, mara kama hivi, wewe wasema yeye tayari kalala hivi, lakini ndio yamfikia hivyo. Halafu asema ole wenu msimfundishe mtoto somo zaidi ya dakika 15. Vile vile tabia ya mtoto anapenda kula udogo udogo. Huwezi kumweka kuanzia saa 1 mpaka saa 6 asile chochote, asinywe chochote. Tabia ya mtoto hana, tumbo lake halikuvumilii kama mtu mzima. Ndio pale mkaona manasari skuli ya Kinasara yaliyochukua mambo ya Waislamu. Mtoto akifika, kuna watu maalum wanamkumbatia yule mtoto, ndampeleka kwenye chumba au ukumbi wa vitoi vya kuchezea ile siku ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mtoto abadilisha mazingira, kutoka nyumbani elekea skuli, mahala papya, ataona ugeni, kishazoea kukaa na joto la mama saa zote. Sasa lazima kuwe na kitu cha kumvutia. Akifika kuta maji chokoleti, maziwa, majuisi, si ndio shule hiyo tena? Si ndio nyumba ya kwenda hiyo? Siku ya pili mwenyewe mtoto akuamsha mama, mama, kule shule saa ngapi? Sitari eh? Kwa nini? Kwa sababu tayari washaigundua akili ya mtoto namna ya kumsomesha. Kule kwetu mtoto apelekwa madrasa mpaka miaka 15 20 hajui sentensi mbili za Kiarabu, na asoma kila siku, imapelekwa jioni au kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Lakini huyo apelekwa nursery school ya Aga Khan, kule kwetu kuna nursery school ya Aga Khan, haichukui miezi 3 aongea Kiingereza. Sasa hiki Kiarabu kimelaaniwa, huwa hakijulikani. Na kweli watu wamejenga itikadi kwamba Kiarabu ni lugha ngumu. Mtu utaona vile anavyoiponda lugha hii saa zote, lugha gani? Unaona? Lakini hii ya lugha ya wenyewe wenyewe wanaita lugha yenyewe, oh ya oh ya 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 ya, ndio lugha hiyo. Wametufikisha hapa, na sisi wenyewe kwa sababu ya nafsi zetu zimezama katika utwaguti na kutojua hakika, twaona haya mambo ya kafiri twayapenda. Kumbe ilikuwa ni jepesi sisi tuanzishe nasari skuli zetu zenye nidhamu hizi ambazo wao wamezichukua kutoka kwa Uislamu wakajifanya nzao. Haya ndiyo mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba. Alikuwa akiwahutubia watoto kwa akili za kitoto, akiwatengenezea vijitoizi wakachezea watoto. Yeye mama Aisha kaolewa mdogo, akili ya kitoto, katengenezewa kijitoi achezee. Lakini wanasema ziwe ni toys education, ziwe na malengo, na ndio wanapofanya hao, wanawakuza watoto na matoys toys, vitu vitu vya kuchezea, wanamfundisha kusoma na kuandika kwa vitu vya kuchezea, kwa sababu akili ya mtoto maarifa yake yanajengeka zaidi kwa vitu mahsusi vya kuguswaguswa, tofauti na mtu mzima. Naona watoto hawezi kukaa kwenye darasa saa moja tayari mchezo cheto, hata haelewi kuzungumza nini. Kwa nini? Si mahala hapa pa kuzungumza na watoto. Lakini kama ningekaa na watoto hapa, ningekuwa na teaching aids zangu hapa, tawafikishia ujumbe wenyewe, watafurahi kabisa ndio ya kusudia. Ndiyo Uislamu na ndiyo twataka waalimu sampuli hii, ili watu waisome Qur'ani waifahamu. Kwa hiyo kama masala ya watoto, lazima tuanzishe nasari skuli zenye mwelekeo sahihi, watoto wafundishwe Qur'ani, sunna ya Bwana Mtume, fiqhi ambayo chimko lake ni Qur'ani na sunna. Tusije tukawapa wasia walimu wetu, mwalimu, nimekuletea mtoto, nataka huyu mwaka mmoja ajue milango 6 ya Maulidi, wakati mtoto amehifadhi milango 6 7 ya Maulidi, hajui juzuu ya amma, lakini kahifadhi abiyatu shi'ria, juzuu ya amma, suratul Fatiha kuisoma kwake ni tabu.